Masuala ya ndoa?
Yaani usha kumtafuta labda dada, mimi kutokana na situation ya kiuhalisia tu, kila mtu anajua nini umepitia. Je, kwa ukaribu huo wewe ni mtu ambaye Emish umekuwa ukimtumia labda hata kwenye ushauri na nini,
Ushauri wa maisha.
ushauri wa maisha kuhusu ndoa?
Yeah. Ndoa hapana.
Hapana, hujawahi kufanya hivyo, ila kuna mtu ambaye umekuwa
Ndoa kwa sababu mimi nimekutana na Emish baada ya mimi kuachika. Yeah. Kwa hiyo siwezi kwenda kuanza kuzungumzia tena masuala ya ndoa. Hapo tunazungumzia, nitamuuliza labda ushauri wa maisha, tufanye nini, tufanye nini, tufike wapi, yeah.
Yeye amekupongeza kwa sasa hivi, amekuona ni mwanamke hodari, umetoka labda sehemu hajui situation au labda ulimuelezea, lakini situation ambayo ulikuwa unapitia mengi, si ndio? Kwenye hayo mengi labda una lipi la kuwaambia wanawake wengine, kwa sababu yeye tayari amekupongeza na kuona wewe hodari.
Okay, wanawake wengine nawaambia kwamba yani kama unaona hupati amani sehemu, using'ang'anie. Maisha unaweza ukaanza hata ukiwa peke yako. Na unaweza ukafika mahala unapopataka. Ni rahisi sana ukiamini tu Mungu, ukamtanguliza Mungu mbele, you can popote unapotaka kufika.
Ulikuwa ukikosa amani kwenye sehemu ambayo ulikuwepo
Somehow.
kwa namna fulani, na uliwahi kupitia vipigo labda au manyanyaso ya namna nyingine?
Kawaida.
Kawaida. Unajutia kuolewa na Manara?
50-50.
50-50. Amekupa talaka zote ama ni talaka moja tu?
Moja.
Moja. Kwa hiyo sasa hivi bado ni anaweza akarejea, si ndio?
Nope.
No. Wewe uko tayari. Kwa nini hujadai talaka zote ili uwe huru, mwingine akitaka kufunga ndoa na wewe ufunge ndoa?
Sihitaji hata hiyo ndoa kwa sasa.
Uhitaji ndoa. Maisha yako ya sasa hivi, status yako inasemaje? Uko single, uko kwenye uhusiano ama ikoje?
50-50.
Kwa maana kwamba kuna mtu yupo ila haeleweki au?
Siwezi kuweka wazi hiyo, ila ni 50-50.
Okay. Na
RUSHAYNA, wewe ni msichana ambaye ni mrembo na bado unaonekana ni msichana mdogo.
Yeah.
Sasa wengi wanahisi kwamba ulienda kwa Haji kwa sababu ya hela. Kwenye hili vipi?
Kwani aje na hela?
yaani walihisi kwamba ulimfuata Haji kwa sababu ya fedha.
Wengi walihisi kwamba wewe ulifuata kwa sababu una fedha.
Hana pesa, ana pesa za kawaida tu.
Na pia
Kwa hiyo sikumfuata kwa sababu ya pesa, kwa sababu pesa zake ni za kawaida.
katika sheria ya Kiislamu wanasema talaka moja unaweza ukalala kitanda kimoja na mumeo ndani ya miezi mitatu, ukimpikia, akila, akinywa, kila kitu. Kwenye hili vipi? Kwa sababu tungetarajia kwamba ungekuwa unaendelea kuishi nyumba moja kitanda kimoja na Haji kama mkeo.
Kwa sababu hata kuachana kwetu hatukuachana kwa kisheria. Hatujafuata hizo sheria. Tungefuata sheria nadhani ningekuwa bado kwenye eda.
Bado anakuhudumia kwa sababu talaka rejea anataka kuhudumia siku 90 kwa mujibu wa dini yako.
Yeah. Ndio maana nasema hatukufuata sheria.
Sasa tunajua alikupatia makazi ama kama mwanaume mume wake kuna sehemu alikuweka na alikuwa akikupa huduma.
Yeah.
Zimeendelea ama zilikatishwa baada ya nyinyi kutokuwa sawa?
Haziwezi kuendelea.
Haziwezi kuendelea. Kwenye siku ya event ambayo ilikuwa ni birthday yake, alikuwa mtu mmoja, tukitegemea kuwaona wote, hukualikwa, mlikuwa mmeshaachana.
Tulikuwa tushaachana.
Hukupewa hata mwaliko.
Aliposti nadhani akafuta. Yeah.
Ilikukwaza?
Sikwazikagi na mambo ya kijinga.
Okay. Tunatamani tufahamu kitu. Hamna hata mawasiliano na Manara, hamna hata mtu au ndugu ambaye amejaribu kuwapatanisha, kuwaweka sawa.
Mimi nikiamuaga kitu changu siwezi kutaka kushauriwa kwa sababu mimi ndo najua ukweli na yeye anajua ukweli. Kwa hiyo nikisema I'm tired ni I'm tired.
Vido, asante.
Okay, la mwisho hapa.
Asante Vido. Mwingine? Ehe.
La mwisho hapa.
Endelea.
Tulikuona umeenda kwa Harmonize nyumbani kwake na clip ilienda viral sana.
Nenda kamwambie basi. Mwambie sasa hivi.
Tuambie ukaribu wako na Harmonize ukoje?
Yule.
Labda kuna project au labda kuna mahusiano,
Marafiki tu.
marafiki hao.
Kwa nini ulifanya hivyo tu baada ya kuwa swala la ndoa ndo limetokea ukaenda pale?
Si rafiki yangu jamani.
Hatujawahi kuona urafiki wako kabla na Harmonize before.
Mimi na marafiki wengi ma celebrate, lakini sijawahi kuwaposti wala kuonyesha kwamba nina ukaribu nao. Pale ninapotaka mimi kufanya hivyo ndo nafanya.
Okay, na sasa hivi inasemekana kwamba hamko karibu na Hamisa Mobetto, ni kweli?
No, that's not true.
Not true. Watu wanaamini wewe ndio mwenye matatizo, wapo baadhi na Hebu kwa kuwajibu leo kuweka hilo sawa. Ni kweli wewe ndio mwenye matatizo, ni kweli wewe hujatulia kama ambavyo inasemekana?
Na kuongezea hapo kwa video kama hujajibu, voice note zile inasemekana kwamba ulikuwa unachat na bouncer sijui nini, kwa mujibu wa Haji Manara kwamba kuna watu ambao ulikuwa una nao anakwambia au msikilizi mumeo.
Kila mmoja
Kwa hiyo kuna habari kwamba ulikuwa una watu wanaume una chat na vitu kama hivyo, jamaa akiongea kama vile unampotezea.
Hapo hapo kwa kukazia, lakini pia watu walikuwa na comment kwenye page yako katika comment za matani ambazo zilikuwa hazipendezi kwa sababu ni mke wa mtu.
Sijui atajibu nini.
Sasa nijibu lipi?
Hayo yote ni wewe, ni kweli ulikuwa hujatulia, ulikuwa kuna wanawake wengine unaendelea nao chini kwa chini, ulikuwa msikilizi mumeo.
Imelda, unganisha ili amalize zote, nitamnyima pumzi.
Mimi kingine katika kwenye sababu kubwa ambayo ilikuwa ikitajwa hata kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana wewe alikuomba perfume na ukamnyima. Kwa hiyo
Ndio mule mule tujibie kwenye mfumo huo.
katika ile yani ikawa ni perfume ikawa ni tatizo. Sasa watu wengi wakakushtumu kwamba inakuwaje wewe yule ni mumeo na mnaishi wote, mnakaa wote, unamnyima perfume ambayo ndio imekuwa kama sababu kubwa ya hivyo.
Hivi swala la perfume hata ukilisikia lina make sense?
Tujibie lile la kwamba hujatulia. Ni kweli hujatulia, ulikuwa na chat na wanaume wengine?
That's not true. Na habari zilizotokea mtandaoni zikatrendi kwamba sijui I was nini hivi na hivi na hivi, zote ni stories za kutungwa, hazina ukweli hata mmoja. And ndio maana watu wanaona mimi sitetereki, sihangaiki kujibu, sihangaiki kufanya nini, kwa sababu habari yote ni ya uongo, hamna ukweli hata mmoja. And swali lingine amesemaje?
Malizieni.
Yaani hapo ulihusishwa na bouncer, wengine wakamhusisha ni Diamond Platnumz.
Sijatulia, sijui nini nini. Swala la kutulia, kila mtu nadhani ana maono yake. Mimi naweza nikasema nimetulia, lakini mwingine akaniona kama sijatulia. Kwa hiyo it's very fine kwa mimi. Wewe ukiniona kwamba sijatulia ni wewe, na huyu akiniona nimetulia, kwa sababu huwezi kumridhisha kila mtu. Yeah.
Vipi kuhusu kurudi Shinyanga?
Tutarudi.
Ukaribu wako na Diamond Platnumz ukoje?
Hatuna ukaribu wowote na Nasibu.
Inasemekana mna ukaribu sana na mara nyingi unaenda Mbezi sana.
Sina ukaribu wowote na Nasibu.
Kweli?
Yeah.
Apia.
Wala.
Wengine itawashtua kufanya kazi na Emish. Unajua majukumu yako kama balozi ni jambo gani na jambo gani utafanya, na unahisi Emish yeye ameeleza sababu, ila unahisi usingekuwa umetrend kwenye issue ya ndoa angekufuata kweli?
Sasa biashara yake pia inahitaji mtu ambaye ametrend. Kwa hiyo huwezi ukampa mtu kitu kama hajatrend. Tayari ameshaona kwamba nipo sehemu fulani na ninaweza nikafika sehemu fulani, ndio maana akaamua kuniamini na kunipa balozi.
Kwa maana hiyo ni kwamba unashukuru pengine Haji kukuoa na kuachika,
Ndio maana yeah,
Mipango ya Mungu tu.
ilikuwa ni kama vile
Tamuua.
Hiyo ni mipango ya Mungu.
Kama vile neema.
kama neema.
Rushaynah, kwa kumalizia kwenye pia
Uliza swali.
Hiyo mipango ya Mungu.
wakati umeonekana kwa Harmonize, kuna watu walisema kwamba pia mlikutana, mlionekana kwenye supermarket usiku ya Mbezi ukiwa na Harmonize.
that's not true.
Sale karibu. Sale karibu. Una swali?
Emish, na swali la mwisho kwako.
Ndio.
Kwenye kampuni yako unasaidia vijana wengi sana.
Ndio.
Na sasa hivi vijana wamemaliza form 4, wapo waliofeli, unawashauri nini wazazi wao?
Kiukweli ninarudia tu, kufeli shule sio kufeli maisha. Ya, na dunia sasa hivi tukiangalia dunia imebadilika sana. Yaani mimi napendaga kujipa mfano wangu mimi kwamba elimu yangu ilikuwa ni kidato cha 4 na nilifeli, lakini sikukata tamaa. Nilipambana, nilifanya biashara tofauti tofauti mpaka kuwa na saluni, na maana nimepitia mengi sana. Kama kufuga kuku, nimefuga kuku, kuwa mama ntilie, nimekuwa mama ntilie, kuuza nguo, nimeuza nguo, yote ni kuhaso. Kwa hiyo mpaka dakika za mwisho nikawa nimepata tu mafunzo ya urembo, na ndio maana leo hii amenifikisha hapa nilipo. Kwa hivyo basi mimi tu niwapongeze wazazi wenye watoto walio faulu, lakini pia ni washauri watoto wa wazazi ambao hawajafaulu. Cha kwanza ninaomba wasiwakatishe tamaa watoto, kwa sababu sisi wazazi tumekuwa, yani mtoto ikitokea amefeli unaanza kumsema, unamtukana, vitu kama hivyo, unamkatisha tamaa. Kwa hivyo basi ningeomba wasiwakatishe watoto tamaa, Waweze tu kuwaleta kwenye mafunzo tofauti tofauti ya urembo. Kama Emish Training Center tuna mafunzo tofauti tofauti ya urembo, mambo ya kusuka, mambo ya kushona mawigi kama mnavyoona mawigi tuliovaa. Huu ni ujasiriamali ambao akiupata yule mtoto, ujuzi akiupata mtoto atafanikiwa katika maisha yake. Kwa hiyo ninaomba wasiwakatishe tamaa. Lengo kuu la kuwakaribisha siku hii ya leo ni kwamba mimi kama Emish ni CEO wa kampuni ya Emish Beauty, ambapo tunadili na mambo tofauti tofauti ya urembo kama chuo cha urembo cha Emish Training Center. Tunadili na mambo ya nywele ambayo ni akaunti Emish Hair. Tunadili na vitu tofauti tofauti kiujumla vya urembo, na leo tunamtambulisha balozi wetu wa Emish Beauty ambaye atakuwa ni Rushaina. Karibu sana mama, na pia tayari tumesha sign naye mkataba wa miezi mitatu. Kwa hiyo tumekuja kuwapa taarifa ndugu wa waandishi wa habari kwamba leo Emish Beauty imempatia ubalozi mwanadada Rushaina. Karibu sana my dear.
Thank you.
Karibu sana.
Karibu.
Next.
Unajitambulisha.
Habari ni waandishi wa habari, kwa jina naitwa Rushaina. Nashukuru kwa kupokea wito wetu and nashukuru pia kwa kuaminiwa na Emish na kupewa ubalozi huu. Niahidi tu kwamba nitatumikia vizuri kazi zangu mpaka pale tutapomaliza mkataba wetu.
Karibu sana.
Asante. Ndio maswali.
Okay, sawa.
Okay, tufungue.
Kwa hiyo tunazindua rasmi. Nadhani mtaona vitu ambavyo Emish tunavyodili navyo kwenye sekta ya urembo kiujumla. Tunazindua rasmi leo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2023. Yes, naomba usogee huko. Kwa hiyo balozi wetu nadhani unaona hivi ndio vitu ambavyo tutakavyoenda kudili navyo.
Yeah.
Hiyo ni share. Yes.
Okay, mbona ruhusu tu maswali.
Yeah.
We done.
Kwa hiyo angeruhusu tu maswali.
Tumalize.
Niruhusu maswali.
Yeah.
Karibuni kuuliza maswali. Karibu.
Kwanza hongera sana kwa Emish. Mimi na maswali kadhaa, lakini swali la kwanza, nakumbuka mara ya mwisho tulikutana.
Ndio.
Kwanza niambie kwa nini Rushaina, na ulilalamika sana kuhusu watu maarufu last time tunazungumza.
Ndio.
Sababu kwa Rushaina ni kitu gani ambacho kilikuaminisha kwamba ni mtu maarufu na umemchagua pia?
Labda niseme tu kwa kifupi, sifa kuu ya kwanza ya mfanyabiashara ni lazima uwe ni risk taker. Kwa hiyo mimi kama Emish nimekuwa ni risk taker, nimekuwa nimepitia kujaribu kwa wasanii katika biashara, manake katika biashara kwenye upande wa marketing ni kitu cha muhimu sana sana, na kwangu nimekiweka ni kipaumbele sana. Kwa hiyo nimejaribu baadhi ya wasanii kidogo, kiukweli walinizingua, baadhi walinizingua. Nimefanya nao kazi. Unajua kuna ile mtu unampatia hela haoni uchungu, mnasaini mkataba wa mwanasheria kabisa, lakini hajali, anakuwa labda anakulalamikia tu wewe. Lakini mimi kama Emish nimekuwa hata sijawafuatilia sana, najikuta nasema okay, farming lie, lakini japo sitakiwi kuwa hivyo, lakini naona kama sasa yeye kama anaona sio haki yake kupata ile hela, amini kupata ile hela na kuto kufanya kazi kwamba sio haki yake, beta angekuwa ameweza kufanikisha kufanya ile kazi. Lakini kwa nini Rushaina? Narudia tena, wafanyabiashara sisi ni marisk taker. Yaani lazima ukiwa mfanyabiashara lazima uwe ni mtu wa kuthubutu, kujaribu. Ukiwa ni muoga hauwezi kufika popote, na ndio maana nimejaribu tena kwa Rushaina, lakini kabla hata sijafika naye mbali, mwanzoni tu nimemwona ni mtu ambaye yuko vizuri, yuko makini sana Kiukweli, yani katika wote ambao nilopita nao hao wasanii, yani huyu ni the best, namba moja. Yani amekuwa pamoja na mimi, tunawasiliana, yani amekuwa rafiki. Kwa sababu hata wale wasanii nilikuwa nataka wawe kama marafiki. Lakini mwisho wa siku sasa sijajua labda ule superstar au ule celebrity ndio unafanya labda mtu asiwe hivyo, lakini huyu amekuwa ni rafiki, ananipigia simu, ananiambia Madam Emish, anapenda kuniita dada Emish. Ananiambia dada Emish, leo tufanye 1 2 3. Kwa hiyo tutafanya lini? Ile production ya mawigi tutafanya lini? Tufanye kwa idea 1 2 3. Yani amekuwa yani namba moja, ananishauri, ambacho ni kitu cha ajabu kwa wasanii wengine walikuwa hawashirikiani na mimi. Kwa hiyo najikuta nina amani kupita maelezo kufanya kazi na Rushaynah, kwa sababu nimemuona tayari since day one, nimemuona anajitambua. Yani ni mdada mmoja ambaye sikutegemea. Unajua ukimuona kwenye Instagram, ukimwangalia unaweza kusema mdada fulani hivi labda anajishaua, lakini kwangu mimi iko kitu sijaona. Mpaka nimempa ubalozi wa miezi 3. Kwa kweli kwanza hata wale wengine nilikuwa nimewapa mchache. Huyu nimetangaza rasmi. Wengine tulishachukuaga na makameramani, nadhani kuna wengine waandishi wa habari watakuwa walikuja, lakini haikuwahi kupostiwa.